Wanachama na mashabiki wa Simba wilayani Ukerewe mkoani Mwanza wakiwa na shamra shamra katika uzinduzi wa tawi jipya la Murutirima. Na hizi ni shughuli mbalimbali za kijamii zikiwemo za kufanya usafi zikitekelezwa na wanachama, mashabiki pamoja na viongozi.
Hiki kilele tumekitengeneza kwa sababu ni wiki ya wanasimba, kutengeneza usafi kila kona, kusaidia watoto wagonjwa mahospitali, hata pia majumbani.
Katika eneo lile nimefurahi sana na kitendo hicho. Na lakini mimi nilikuwa mwana Simba mwenyewe sasa ninaahidi kwamba nitakuwa pamoja nao na nitahakikisha kwamba wanachama wote hao nitawahamasisha ili kusudi wapate kujiunga na mfuko wa afya wa jamii, ili wanapokuja kupata huduma wahakikishe kwamba afya zao zinakuwa nzuri, ili wasiweze kukwamishwa katika hali fulani ya shughuli za Simba.
Historia mpya inaandikwa kwa wino wa dhahabu kwa kuzinduliwa tawi jipya lenye wanachama zaidi ya 100.
Hadi leo tunazindua tawi letu linalo jumla ya wanachama wasiopungua 135. Tunaweza tukasema linaweza likawa ni tawi namba 1 katika wilaya yetu ya Ukerewe na katika mkoa wetu wa Mwanza, kwa kuonyesha nguvu na upendo na mshikamano kwa kuipeleka Simba iweze kutambulika kimataifa zaidi na kuweza kuonyesha wapinzani kwamba bado wanatufuata nyuma na bado wataendelea kuonekana watoto kwa Simba siku zote.
Na ukiona hivi watu wanahamasika namna hii, wana imani na timu yao, wana imani na viongozi wao. Kwa hiyo Yanga ajiandae. Yanga hana kitu safari hii, na ni bora tungemshauri tu asilete timu. Akileta timu ataumia hiyo tarehe 8 hiyo.
Tuna matumaini makubwa sana na kikosi kilichosajiliwa ndani ya kisiwa chetu. Tunaamini kwamba kilele katika harakati za kilele cha Simba Day tunaenda kufanya vizuri. Kwanza tuanze na shughuli ambazo zinaendelea ndani ya kisiwa cha wilaya ya Ukerewe, zipo nyingi sana. Tumeanza na matawi la Jambeli, yapo matawi 10.
Fanyika hapa kwanza ni ya kijamii. Tunahamasisha wale walioko kando kando huko wasogee kwenye klabu ya Simba. Ni klabu ambayo inafanya vizuri kweli. Ni klabu ambayo inapenda kila mtu. Kwa hiyo kinachofanyika hapa kinatuweka pamoja wana Simba, sio kwa eneo hili, tuna eneo mengine ya jirani. Kwa sababu tunapokuwa tunafungua matawi kama haya yanatusaidia hata kwenye mambo mengine ya kijamii. Tunapokuwa tunapata matatizo mbalimbali, ugonjwa, vifo, sherehe, kutoa damu na vitu vingine ambavyo serikali yetu inavipenda sana. Kwa hiyo niwapongeze kwa hiki kitu walichokifanya wana Simba hapa, ni kitu kizuri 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 na cha kuigwa sana.
Tambo za usajili nazo zikashika kasi kwa wanachama na mashabiki.
Usajili umetisha kweli, nasema pale katikati pale uongozi ulivyofanya usajili pale watapata tabu wale wazee wa Yanga wale watasafu wale watapata shida sana pale katikati. Nadhani tarehe 8 shughuli wataiona wenyewe live.
Yaani usajili uliofanyika kwa muda huu ni mzuri mno na utaendelea na utaendelea zaidi. Tunashukuru hakika vijana wetu wako vizuri, mambo yanatendeka vizuri barabara. Tuko vizuri Simba.
Na ninapeleka salamu kwa Tanzania nzima na Afrika Mashariki ya kwamba aliyepotea kipindi hicho tunaenda kumkamata tarehe 3 na tarehe 8 anaenda kunyongwa uwanja wa Benjamin Mkapa Dar es Salaam. Ninawaalika wana Simba pote Tanzania tuandamane uwanja wa Benjamin Mkapa. Kitakachompata mpinzani wetu ni historia ya maisha yao yote.
Ndio maana tutaki mambwembwe na mbambamba, tumejificha mpaka siku tarehe na kizuri kinajiuza kibaya kinajitembeza. Sisi tumejificha kwa uzuri wetu. Tarehe 3 tunaona mambo yetu. Wenzetu wanatuonyesha sasa tarehe 4 tunaenda kuona nini? Si wameshatuonyesha bibi harusi na bwana harusi. Na shera tumeshaona. Sisi bwana harusi na bibi harusi Tunasubiri ni shera inatoka nchi.
bado amekaa.
Hatujasema, hatuna haraka, hatuna mbambamba. Sisi ndio washindi na wabingwa wajao. Uongo kweli? Jamberi oye.
Hii ni Wide News. Nami ni Katabazi Ismail.